Bohari hili lililoko viwandani mjini Nairobi ndiyo sehemu lililoko jiko kubwa kunakoandaliwa kila siku chakula cha shule kwa ajili ya wanafunzi wa kaunti ya Nairobi. Mvuke ndio nishati maalum inayotumika hapa kupika mlo huo mchana kila siku, mahsusi kwa wanafunzi wa shule zaidi ya 200 za kaunti hii ya Nairobi.
Yeah, it kind of mimics a pressure cooker.
Mashirika ya UmojawaMataifa, lile la kuhudumia watoto UNICEF na la mpango wa chakula duniani WFP, wanashirikiana na shirika la Food4Education kufanikisha mradi huu unaosimamiwa na serikali ya kaunti ya Nairobi. Shalom Ndiku ni msimamizi wa sera katika shirika la Food4Education na anaelezea kuwa dhamira yao ni kuimarisha harakati za kutokomeza njaa miongoni mwa watoto huku walinda mazingira kwa kutumia nishati safi.
Tuna uhakika ya kwamba tukitumia hizi briquettes, umeme ambao ama energy nini tena nikumbushe, samahani, ishati. Ishati ambayo tunaitumia haina madhara yoyote, haisababishi shida angani, na sana sana inahakikisha ya kwamba hii chakula inapikwa kwa njia ambayo itahakikisha watoto watapata hiyo chakula muda ambao unafaa wakati wa lunch kwenye mashule karibu 1200 ambayo tunayalisha Kenya. World Food Program, kuna UNICEF, na hizo mbili ndio tunashikana nazo. FAO, Food and Agriculture Organization, so huwa tunashikana nao sana sana kwenye mambo ya sera, tukifanya kazi na serikali. Kwa hivyo tuna uhusiano mzuri sana na wao, na malengo yetu kama shirika yanashikana na za hayo mashirika ya UmojawaMataifa.
Tanuri hili la kipekee ndilo linalotumika kuchoma mkaa maalum wa kisasa kuchemsha maji hadi kuwa mvuke unaoivisha chakula kwenye jiko hili la kisasa. Tanuri hili linahitaji tani 2 za mkaa maalum uliotengezwa kwa uchafu wa jikoni na maranda ya mbao. Moto huo ndio unaochemsha maji hayo hadi kuwa mvuke unaotumika kuivisha chakula. Ripoti ya shirika la WFP ya mwaka 2023 inaeleza kuwa kila dola inayowekezwa kwenye mradi wa kuwalisha watoto shuleni, mapato yake yana thamani ya dola 9 katika sekta za elimu, kilimo, afya na ulinzi wa jamii. Caroline Kinuthia ni meneja wa operesheni za jiko la Food4Education na anasisitiza kuwa mafanikio wanayaona moja kwa moja.
Huwa tunaanza kupika saa 8 ya usiku, tunakamilisha around saa 11 asubuhi.
Mnapika kwa kutumia mvuke na yale makaa maalum tumeona kule ndani. Imebadilisha kitu gani katika operesheni zenu?
Kitu ya kwanza imetusaidia, imebadilisha, imeweza kupunguza ule muda unatumika kupika as compared to kutumia zile jiko traditional zenye zilikuwa zinawekwa makaa ama kuni. Tunaweza ku cut down the cooking time by like 50%, that is half, so tunaweza kupika faster and inamaanisha tunaweza ku produce chakula mingi kwa wakati mmoja. Kitu ya pili, imesaidia kusaidia conserve environment kwa vile mnaona hakuna moshi yenye inatoka, kwa hivyo tunasaidia ku ensure that environment haijakuwa polluted.
Nasema mvuke ukiwa mwingi unatumia kuoshea vyombo.
Naam.
Nieleze zaidi.
So kukiwa na excess steam in the system, tumeinstall condenser. So hiyo condenser ina facilitate, ina ensure hiyo steam excess inachukuliwa, inatengenezwa back, inakuwa maji. So hiyo maji moto ndio huwa tunatumia kwa cooking process yetu. Pia inatusaidia kuminimize time yenye inatumika kuchemsha maji ili tuweze kupika.
Upishi ulioanza alfajiri unahitimishwa kwa kumimina chakula kwenye makasha maalum. Kila kasha lina uzito wa kilo 45 na watoto 60,000 wanapokea mlo kwa siku katika kaunti ya Nairobi pekee. Chakula kinafungwa kuhakikisha kiko salama na kina kiwango maalum cha joto kabla ya kuliwa kinapowasili shuleni. Wawera Njiru ni muasisi wa shirika la Food4Education lililozindua jiko la kisasa la kutumia nishati safi mwezi wa Agosti mwaka 2023. Mwaka 2021 Wawera Njiru alitambuliwa na UmojawaMataifa kwa kutunukiwa tuzo kama mtu mashuhuri kwenye jamii, na tuzo hiyo imelifungulia shirika lake la Food4Education milango muhimu ya ushirikiano. Lengo la Food4Education ni kuwalisha watoto milioni 1 ifikapo mwaka 2027. Kwa upande mwingine, ripoti ya Juni mwaka jana iliyotolewa na shirika la UNICEF inaashiria kuwa mtoto mmoja kati ya watatu barani Afrika anatatizwa na umasikini wa chakula.
Kulingana na Wawira Njiru, tatizo hilo linaweza kutokomezwa. Je, wazazi wa watoto wanaolishwa kila siku wanasemaje? Megan William Sungu ni muhudumu kwenye jiko la kisasa la Food4Education na wanawe wanalishwa na mradi huu wakiwa shuleni. Anausifia mradi kwa kila hali.
Kwa shule kitambo unapata watoto wengi hawangeweza kukula. Ni wazazi, unapata wazazi wengine hata kulipa pesa ya lunch ya watoto ilikuwa inawashinda. But umejua in Food4Education they only pay 15 shillings, shilingi 15, na watoto wanakula. Sasa wazazi wengi wameweza kulipa hiyo pesa, watoto wengi wameweza kukula cause unapata mzazi hiyo shilingi 15 ni rahisi kwake kupata. Na hiyo kitambo mtu anakuambia kuja na 50 bob ama 70 bob mtoto akule, ilikuwa inatushinda kama wazazi. Sasa siku hizi tumefurahi juu watoto wetu wanaweza kula vizuri, wanasoma vizuri, tena wanapita mtihani.
Shilingi 15 ya Kenya ni sawa na dola senti 12 za Marekani. Siku ya nishati safi duniani imeadhimishwa mwishoni mwa wiki ikibeba kauli mbiu nishati safi kwa watu na sayari. Thelma Mwadzaya, UNNews, Nairobi.